Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusiwe wenye kufa moyo na kuomba maghfira kutoka kwake, kwa sababu yeye husamehe madhambi yote. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuhakikishia kuwa rehma zake zimezidi hasira zake. Hivi basi tuchukue fursa ya kumsikiza shekhe wetu ili atuelimishe kuhusiana na mada yetu ya tauba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Basi alhamdulillah, ndugu watazamaji, karibuni tena kwa ukumbi wa Kiislamu. Kama mnavyonitambua, mimi ni Abdullahi Mukhtar, Imam ya Masjidul Habib Njiro hapa Nairobi. Ama kwa leo tutaongelea ama tutakumbushana ama tutaelimishana kuhusu at-tauba. At-tauba wajibatun min kulli muslimin. Kwanza tauba ni wajibu kwa kila Muislamu. Maana ya tauba ni kule kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukua katika madhambi au baada ya kughafilika na kujikuta katika hali ambayo isiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tauba, tunaambiwa kuhusu tauba, in kanat ma'siyatu baina al-abdi wa baina Allah, ikiwa maasi iko katika kati ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hiyo maasi iko katikati ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa na masharti tatu. Ya kwanza, ayakla anil maasiya, yani kwanza atoke katika ile maasiya, au achane kabisa na ile maasiya. Hauwezi sema unafanya toba na huku bado unafanya ile maasiya. Ikiwa labda mfano ni wizi, au unaendelea na wizi na unasema unafanya maasiya, unafanya toba, haiwezekani. Na ama labda uko katika zinaa na tena unasema unafanya toba na uko katika zinaa, haiwezekani, mpaka utoke katika ile maasiya alafu ufanye toba. Ya pili, sharti ya pili tunaambiwa ayandima ala fi'liha, awe ni mwenye kujuta, awe ni mwenye kujuta kwa ile kitendo alichokifanya. Kama ni zinaa, ajute katika kile zinaa aliyofanya, ama ni uizi, ajute katika ile uizi, ama kuacha swala, ajute kwa kile kule kuacha swala kwa ni dhambi ambaye ni makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajutie pia. Hapo ndio sharti ya pili. Ya tatu tunaambiwa ayazima alla yauda ilaiha, aazimie kabisa ya kwamba hatarudia ile dhambi aliyokuwa akifanya. Yani aamue kabisa asiwe ni mwenye kurudia ile dhambi, kwa maana ikiwa atarudi katika ile dhambi itakuwa tena ni hatari zaidi. Bi maana amefanya toba na tena akarudi katika dhambi, itakuwa tena ni hatari zaidi. Fa in kanat maasiya tata'allaqu bi adami, na ikiwa maasiya itakuwa inajumuisha mwanadamu yoyote yule, ile maasi ambayo amefanya ama ile makosa ambayo amefanya inamuhusu mwanadamu yoyote, kwamba amemkosea mwanadamu, basi itabidi alete hiyo masharti tatu, na pia itaongezeka sharti ya nne ambayo ni kuwa aregeshe haki ya mwenyewe ama amuombe msamaha yule mwenye amemkosea. Kama ni haki amechukua, inafaa arudishe ile haki ambaye aliyechukua ya wenyewe, na kama alimkosea kwa njia moja ama nyingine, basi itabidi kwamba amuombe msamaha kwa yule mwenzake, ndio arudi tena kwa toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inafaa mtu kutubu kwa dhambi zote, ni wajibu mtu kutubu kwa dhambi zote, lakini kwa mujibu ya ulama wanasema ukitubu kwa baadhi ya madhambi basi inajuzu, lakini ile dhambi ambayo haujatubu itabaki pale pale mpaka ulete tauba. Kwa hivyo ina maana ya kwamba yale madhambi ambayo umetubia ndio utasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na yale madhambi ambayo hujatubia itabaki pale pale mpaka pindi utakapoleta nini? Tauba. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini nyote, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania na kutuita kwa kuomba msamaha kwake, kwa kufanya tauba, na anatuonesha ya kwamba kule kufanya tauba kuna kufaulu ndani yake. Anasema la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Ina maana ya kwamba bila shaka kule kufanya tauba tunapata kufaulu kukubwa sana. Anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wanistaghfiru rabbakum, ili muombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma tubu ilayhi, kisha mfanye toba kwake, kisha mfanye yani msamaha kwake. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anatuambia anin nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea hadithi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu yadahu bil-layl, ananyanyua mkono wake wakati wa usiku, liyatuba masia al-nahar, ili kuwasamea wanaokosea mchana. Ona Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyosahilishia jambo. Ananyanyua mkono wake wakati wa usiku ili wasamee wanadamu ama waja ambayo wanakosa wakati wa mchana, ili warudi toba, wafanye msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tena anasema tena, anazidi kutuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wayabsutu yadahu bin nahar, na ananyanyua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba masia al-layl, ili awasamee wale wanaokosea wakati wa usiku. Kwa hivyo madhambi zetu ni nyingi usiku na mchana, na ina maana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa usiku na mchana, ako tayari kutusamea, ingawa sisi hatujajitolea kufanya hiyo tauba ama kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa msamaha ili tupate hiyo msamaha. Na hakuna asiyekuwa na dhambi, kila mmoja wetu ana dhambi, ima kwa kukosea, ima kwa kusudi, tuna madhambi. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar bin Khattab radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na ziwe juu yao yeye na baba yake, anasema anin nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea hadithi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema inna Allah azza wa jalla yakbalu tawbatal abd, Allah subhanahu wa ta'ala ako tayari kukubali tauba ya mja, ako tayari kukubali tauba ama msamaha wa mja, ma lam yugharghir, maadamu hajafikiwa na sakaratul mauti, yani maadamu hajafikiwa na sakaratul mauti, yani katika hali ile ya kutolewa roho. Ina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba, anakubali yani msamaha wa mja mpaka kile kipindi ambacho kabla hajafikiwa na mauti. Ina maana ya kwamba huwezi kufanya tauba wakati uko katika hali ya sakarati, haikubaliki. Ama jua kutomoza upande wa magharibi, haikubaliki tauba yoyote wakati kama huyo, wakati kama hizo. Kwa hivyo tujaribu sana tufanye tauba wakati wowote kabla hatujafikiwa mauti. Hata Firaun laanatullahi alayhi, wakati alipofikiwa na mauti ndio alijaribu kuleta imani, alijaribu kufanya tauba, lakini wapi, Allah subhanahu wa ta'ala alikataa. Alisema laana, yani sasa hivi ndio unarudi kwa Allah. Waqad asaita min qablu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na ushaasi hapo awali kwa muda mrefu, wakunta min almufsidin, na ukawa miongoni mwa wenye kufanya fisadi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ina maana hajakubali ile tauba yake wala hajakubali ile imani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena tusiwe ni wenye kukata tamaa kwa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza angalia wingi wa madhambi yako ukasema Allah subhanahu wa ta'ala kweli atanisamea. Haifai kwa muumini yoyote kuwa Ni mtu wa kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hii aya, la taqnatu min rahmatillah, anasema msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukaona labda dhambi yangu ni nyingi siwezi samehewa, ukafikiria labda nimefanya madhambi makubwa sana, ikakuoneshea ni ukubwa wa ile nafsi, shetani akakuoneshea kwamba ni dhambi nzito sana kiwango ambayo huwezi samehewa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? La taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala husamea madhambi zote maadamu. Lakini ukirudi kwa Allah kwa tauba, sio utasamehewa tu bila tauba. Lazima tufahamiane. Ukasema tu Allah atanisamea tu ukaendelea na madhambi zako tu basi, hapana. Bali ina maana ya kwamba ukajisumbua, ukaja ukalia mbele ya Allah na ukaomba msamaha, hapo ndio utasamewa. Anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala husamea madhambi zote maadamu utarudi kwa tauba. Wa innahu huwal ghafurur rahim, kwani yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Ina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huruma yake iko juu zaidi, anatuhurumia zaidi. Tusione ya kwamba katika hadith ya mafhumu hadithul Qudus anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema rehema yangu inashinda hasira yangu, rehema yangu inashinda hasira yangu. Ina maana ya kwamba rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana kuliko ile hasira yake. Kwa hivyo tusikate tamaa kabisa kwa rehema ya Allah. Ina maana hata kama umekosea kiwango gani, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ako tayari kukusamea. Yadhaku Allahu subhanahu wa ta'ala lirajulain, Allah subhanahu wa ta'ala anacheka kwa watu wawili. Anacheka. Allah ndio anajua kwa sifa anavyocheka, yeye ndio anaelewa mwenyewe. Ina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anacheka kwa furaha kwa hao watu wawili. Anasema bikatli ahadihima akhar, mmoja wao akaua mwenzake kwa njia ya jihad, mmoja akamuua mwenzake. Wayadkhulani aljanna, na wote wawili tena wanaingia katika janna. Ina maana mmoja anaua mwenzake na wote wawili wanaingia katika janna. Vipi? Nafikiri hii jambo itakushangaza sana. Vipi huyu amemuua mwenzake na akaingia katika janna, na vipi huyu mwingine pia akauawa na akaingia janna? Ina maana yule ameuawa alikuwa katika anapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa katika jihad, akauawa na yule ambaye alikuwa katika upande wa ushirikina, akamuua na akapata janna kwa sababu amekufa shahidi. Ama ule mwingine ambaye alikuwa katika hali ya ushirikina pia hivyo hivyo, baadaye akarudi akaingia katika dini ya Uislamu, akafanya tauba, akafanya ibadati, akafanya khairat, baadaye tena akakufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia akakufa akiwa shahid, na hivyo hivyo akapata janna. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anacheka kwa kitengo kama hiyo, yani anafurahishwa na kitendo kama hiyo ya kwamba hawa huyu wa pili amefanya toba na pia akapata janna. Hebu tufikirie, Allah subhanahu wa ta'ala ina maana anafurahia wakati mja anaporudi kwake kufanya toba, kufanya msamaha. Katika kisa ambazo tunaijua kila wakati, kuna mtu aliyeua watu 99, akaja kwa alim mmoja ambaye elimu yake pia ilikuwa kwa kiasi, akamuuliza, mimi nimeua watu 99, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza nisamea? Basi yule alim kulingana na ile elimu yake akasema hauwezi samewa. Basi yule alighadhibishwa na akakasirishwa na ile majibu, basi na ikabidi amuue, akawa huyo ndio 100, akawa ameua watu 100 kwa mpigo. Kwa hivyo akaenda katika alim mwingine ambaye ni sheikh mkubwa, akamuuliza kuhusu hiyo madhambi yake ya kwamba anaweza samewa, ameua watu 100. Basi ule sheikh akamwambia, kwa kweli unaweza samewa, lakini wakati utaanza kufanya toba, utoke hii mji uelekee mji mwingine ufanye toba huko. Basi wakati alipokuwa anaondoka kufika katika sehemu nyingine, katikati ya barabara ikafikia ile ajali yake ya kifo. Inasemekana malaika ina sehemu mbili walimng'ang'ania, Malaika wa janna na malaika wa nar. Kwa maana malaika wa janna pia anasema huu mja alikuwa anaelekea kufanya toba na alikuwa na nia nzuri ya kufanya toba, basi kwa hivyo inakubalika, yeye ashasamehewa. Na huyo mwingine akasema huyu aliua watu 99 na anafaa kuingia katika jahannam. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikuwa hakimu, na akasema kama sehemu alikuwa anaelekea imekaribia, basi mjue huyu mtu min ahli aljanna, kwa maana ashakaribia kufanya tauba na mimi nishakubali tauba yake kwa ile nia ambayo aliyofanya. Basi ilipopimwa ikaonekana sehemu alikuwa anaenda ikawa ndio iko karibu, basi yule akasamehewa kwa sababu ya ile nia yake ya kwenda kufanya tauba. Kwa hivyo ni muhimu sana kufanya tauba, na ni muhimu sana kila wakati utie nia ya kwamba utafanya tauba. Usiwe ni mtu ambaye ni mwenye kufikiria tu Allah atakusamea tu hivi hivi. Kuna madhambi unaweza samehewa kwa kuswali, madhambi madogo madogo tu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukusamea, lakini kuna madhambi ambayo yanahitaji tauba. Mpaka hapo inshallah Allah atufahamishe, atujalie wenye kusikia na kufuata. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.